Wagombea wa tiketi ya chama cha Democratic katika uchaguzi mkuu wa Marekani wa mwaka 2020 wameshiriki katika awamu ya tano ya mjadala kunadi sera zao kwa wapiga kura. Swala la uchunguzi dhidi ya rais wa Marekani Donald Trump limeangaziwa sana kwenye mjadala huo, anavyoeleza Sunday Shomari katika ripoti iliyoandaliwa na Jim Malone.
Wagombea 10 wa tiketi ya chama cha Democratic walishiriki mdahalo huo uliopeperushwa moja kwa moja na runinga MSNBC kwa ushirikiano na gazeti la Washington Post kutoka Atlanta, Georgia. Wagombea wote akiwemo aliyekuwa makamu rais Joe Biden wanaunga mkono hatua ya kumchunguza Rais Donald Trump kwa nia ya kumfungulia mashitaka na kumwondoa madarakani.
I would not direct my
La kwanza, nani ana uwezo mkubwa kushinda uteuzi wa chama kuwa rais? La pili, nani ana uwezo wa kuongeza idadi ya Wademokrat katika baraza la wawakilishi na Senate?
Biden ni mmoja wa wagombea walio katika nafasi ya juu ya kushinda tiketi ya chama hicho, sawa na senata Massachusetts Elizabeth Warren.
We have to establish the principle no one is above the law. We have a constitutional responsibility. We have to establish the
Lazima tuweke kanuni kwamba hakuna aliye juu ya sheria. Tuna jukumu la kikatiba ambalo ni lazima tutimize.
Senata wa Vermont Bernie Sanders, hata hivyo, amewaonya Wademokrat kutoangazia sana swala la Donald Trump.
We have a president who is not only a pathological liar, he is likely the most. We have a president who is not only a pathological liar, he is likely the most corrupt president in the modern history of America.
Huenda ndiye rais fisadi zaidi katika historia ya Marekani, lakini hatuwezi kuendelea kuangazia matendo ya Donald Trump kwa sababu tukifanya hivyo tutapoteza uchaguzi ujao.
But we cannot simply be concerned.
Meya wa South Bend, Indiana, Pete Buttigieg, ambaye umaarufu wake umeongezeka kwa haraka katika majimbo ya Iowa na New Hampshire.
Bila shaka tunapambana na rais huyu kwa makosa yake, lakini sisi sote tunagombea kuongoza nchi hii baada ya utawala wa Trump kumalizika kwa namna moja ama nyingine.
Senata wa California Kamala Harris amesema anaona mada pana katika uchunguzi unaoendelea dhidi ya Rais Donald Trump.
Inavyodhihirika ni kwamba kuna mifumo miwili tofauti ya sheria kwa makundi mawili tofauti ya watu wa Marekani. Walio na nguvu zaidi, pamoja na kiburi chao, wanafikiria kwamba hawawezi kushtakiwa.
Wagombea hao wa Demokrat vilevile wametofautiana kuhusu mapendekezo yao ya kuboresha sekta ya afya, swala ambalo limeonyesha tofauti kubwa kabisa kati ya wagombea wenye misimamo huria kama vile Elizabeth Warren na Bernie Sanders na wale wenye misimamo ya wastani kama vile Joe Biden na Pete Buttigieg na Klobuchar. Mjadala wa sita utaandaliwa Desemba katika mji wa Los Angeles, California. Sunday Shomari, Sauti America, Washington.
On artificial intelligence.